Mtazamaji wa kamera ya mwandishi, leo katika kipindi chetu cha Yaliyojiri tuko na mada inayosema sababu za wanaume kufa mapema kuliko wanawake. Ungana nami katika kipindi hichi, utakuwa nami Habiba Alfred. Kupitia kipindi cha Planet Bongo ya East Africa Radio, mwanasaikolojia Isaac Mario amefunguka sababu zinazopelekea wanaume kuwahi kufariki na kuacha wake zao pale wanapokuwa kwenye ndoa. Kwanza, Isaac Mario amesema sehemu ya ubongo wa wanawake imeumbwa kufikiria future na kuwaza mambo yaliyopita, hivyo ni tofauti kidogo wanaume, pia hufanya kazi haraka zaidi ya wanaume. Sasa akitaja sababu hizo ameeleza kuwa kulingana na taasisi ya saikolojia inaeleza kuwa sababu ambazo zinasababisha wanaume kufa haraka zaidi ya wanawake, na hilo limekaa kibaiolojia na kisaikolojia. Sababu ya kwanza ni asili na homoni ambazo wanazo zinawafanya wasipate magonjwa kama magonjwa ya moyo ambazo huzuni hizo sisi tunazikosa. Sababu nyingine ni wanaume kujiweka kwenye riski kubwa ya kupata athari za afya. Kwa mfano, michezo ambayo tunacheza kama rubi au magari ni michezo ambayo inahatarisha uhai tofauti na michezo ya wanawake. Riski hiyo husababisha kufariki haraka. Wanaume tunashindwa kudhibiti tabia fulani ambazo zinaweza kuathiri afya zetu na tabia hatarishi kama kuvuta sigara, kunywa pombe kupita kiasi na madawa ya kulevya. Takwimu zinaonyesha wanaume ndio tunakuwa tunaathirika zaidi. Kingine ni wanaume kujifanya wapo juu ya wanawake. Wanaume huo tunaokuwa nao unatufanya tuone matatizo tunaweza kuyatatua wenyewe na hatuwezi kumwambia mwanaume mwenzetu au mwanamke. Inasababisha tufe kwa stress au huzuni. Asante mtazamaji wa kamera ya mwandishi, natumaini uliyoyasikia amekupa mwangaza na umepata elimu kidogo kuhusu masuala yanayosababisha wanaume kufa haraka kuliko wanawake. Basi kupitia hicho ulichokipata, ujitahidi kudhibiti tabia fulani fulani kama uvutaji wa sigara, kunywa pombe kupita kiasi, kutumia madawa ya kulevya na kujiweka karibu na riski ambazo zinasababisha vifo vingi vya wanaume. Asante kwa kuwa nami, mimi ni Habiba Alfred. Endelea kutazama kamera ya mwandishi.